Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema kuwa serikali imeunda timu maalum kwa ajili ya kufanya tathmini ya kujua mahitaji ya ndani na uwezo wa uzalishaji wa gesi ya carbon dioxide na kwamba itakapojiridhisha itapiga marufuku uagizwaji wa gesi hiyo kutoka nje. Hayo yamebainisha leo Januari 29 mwaka 2020 bungeni Dodoma katika mkutano wa 18 bunge la 11 kikao cha pili, wakati akijibu swali la mbunge wa Busekelo Fred Mwakibete aliyehoji upi ni mpango wa serikali katika kutoa elimu kwa wananchi wanaozunguka visima vya gesi ya ukaa na carbon dioxide ili isiendelee kuleta athari, pamoja na kujua ni lini sasa wataanza kuvutia wawekezaji juu ya gesi hiyo. Visima vya gesi ya ukaa na carbon dioxide vinapatikana katika kijiji cha Mpata ambavyo vimekuwa vikileta athari kwa binadamu, wanyama na mimea wanaozunguka eneo hilo, na kwamba serikali pamoja na wamiliki wa visima hivyo wamekuwa wakijitahidi kutoa elimu sahihi kwa wananchi.